Lakini hapo hapo Ahmed, inakuja kwa haina afya sana kwa mchezaji, kwa maana ya kwamba anakuwa katikati, huku ana klabu yake ambaye anaitumikia, huku ana msimamizi ambaye yeye anajua wametoana naye wapi.
Yeah.
Pengine hii kisaikolojia inaweza ikamfanya Mzize sasa hivi sasa akawa yuko kwenye pazo, yani yupo katikati, hajui afanye nini.
Mi naweza nikamwambia kitu kimoja, inawezekana Mzize wala hata hana tabu, kwa sababu yeye anajua kinachoendelea kati yake na Yanga na mahusiano yake ni mazuri. Watu wanaopata shida kwenye matukio kama haya ama kwenye movies zinazoendelea za namna hii huwa ni mashabiki. Wewe sikia namna ambavyo wamekuja juu mashabiki wa Yanga. Ni kwamba hawaelewi kinachoendelea, hawaelewi wa kumlaumu nani, na mwisho siku wameruka na huyu wakala.
Yaani mimi
Unaweza kukuta hii shida haipo ndani.
Mimi nilisikia jana kwenye vyombo vya habari kumuhusu huyu Jasmine na the way ambavyo alikuwa anazungumza, na alikiri kabisa kwamba yes, kuna shida kati yao.
Sasa kati yake yeye na taasisi
Ndio maana nikasema kwa mchezaji inaweza ikawa haina afya kidogo. Yeah.
Possibly inawezekana.